Gor Mahia ya nchini Kenya imethibitisha kupitia mtandao wao kwamba wameshindwa kuweza kumzuia beki wao ambaye kwa kiasi kikubwa alikipiga kwa mafanikio makubwa pale nchini Kenya, namzungumzia Joash Onyango, kuweza kujiunga ama asijiunge na Simba kutokana na ishu ya fedha. Popote pale ulipo, karibu sana nikupe baadhi ya details ambazo kwa kiasi kikubwa utazifahamu. Inawezekana ni kwa mara ya kwanza, lakini pia kwamba imekuwa kuwaje pia Simba kumsajili na ni mchezaji wa aina gani, ana umri kiasi gani, lakini pia amefunga mabao mangapi, ameweza kuwa mahiri kwa kiasi gani hapo nchini Kenya kunako klabu hiyo ambayo kwa sasa hivi ameshakwisha kumalizana nayo ya Gor Mahia na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Isingelikuwa ni issue ya Bernard Morrison, nadhani angeshakwisha kutangazwa rasmi. Beki huyo ambaye pia amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ubishi juu ya umri wake wa miaka 27, takwimu za pasi yake ama pasipoti yake ya kuweza kusafiria zinaonyesha kwamba amezaliwa mwaka 1993. Kwa mujibu wa wachambuzi wa soka la Kenya, Simba imeokota dodo kutokana na umahiri na uzoefu wa mchezaji huyo, kwani mkataba wake na Gor Mahia umeshakwisha kumalizika na ametoa Msimbazi kama mchezaji huru, jambo linalowapunguzia pia Simba gharama kubwa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa Simba wamejivunia kuweza kukipata kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wamefanikiwa kuweza kumpata, ikiwa ni katika wakati ambao yeye alikuwa ni mchezaji uhuru. Lakini yoyote ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa akifuatilia yale yanaendelea kuchukua nafasi, utakuwa umeshakwisha kukutana na mchezaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na style ya ndevu ya aina yake, kupaka rangi na kwa kiasi kikubwa kumtofautisha na baadhi ya wachezaji wengi pia ambao wamecheza nchini Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, na hivyo pia amekuwa na muonekano tofauti. Na hivyo baadhi ya watu pia wamekuwa wakidoubt juu ya umri wake huo. Wanasema mchezaji huyo si babu kama wanavyotafasiri mashabiki wa Bongo Tanzania, kwani ni staili yake tu ya kawaida ya kupaka rangi hizo ndevu zake, na hii imekuwa pia ikiweza kuwapa utatanishi kidogo pale ambako umekuwa ukitajwa umri wake wa miaka 27. Wengi wao wamekuwa wakikanusha na kuweza kuona kama sio sawa vile ambavyo wanasema. Gor Mahia imeandika kwenye mtandao wake huyo kuwa Onyango huenda akasaini deal la miaka 2 muda wote kuanzia sasa, kwa kuwa wameshafikiana kuweza kufikia maslahi binafsi. Onyango ambaye pia ni beki tegemeo kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars alijiunga na Gor Mahia mwaka 2017 akitokea Western Stima na kushinda mataji kadhaa. Msimu 2018-19 alishinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Gor Mahia wameshindwa pia kumzuia kutokana na hali ngumu ya fedha iliyopo klabuni hapo kwa sasa. Onyango anajiunga na Meddie Kagere na Francis Nyambura Kahata ambao walicheza pamoja wakati akiwa Gor Mahia nchini Kenya. Onyango alipoulizwa pia kuhusiana na swala hilo aligoma kufafanua lolote kuhusu dili lake na Simba kwa madai bado hajakamilisha baadhi ya mambo. Simba ambao pia walikuwa wako busy na issue ama na hukumu ya Bernard Morrison, wanasuka upya safu yao ya ulinzi kujiweka sawa pia na ligi ya mabingwa wa Afrika baadaye pia mwakani. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kiasi kikubwa vimeendelea kuongeza jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Nadhani kama mambo yatakwenda vizuri siku mbili hizi, nadhani beki huyu wa timu ya taifa ya Kenya Joash Onyango atatoa nchini kujiunga na Simba. Joash alizaliwa 31 Januari 1993, ni moja kati ya wachezaji tegemeo katika klabu ya Gor Mahia nchini Kenya, mara baada ya kuweza kushindana naye pia kwa sababu ya maslahi ama mambo kadhaa. Pia baada ya Musa Mohadi kwenda Albania 2018, Onyango alipewa nafasi katika kikosi cha Gor Mahia. Wakati huo huo pia walikuwa wakitokea Western Stima ambao pia alijiunga nao akitokea shule ya sekondari ya Kakamega. Onyango msimu wa 18 na Gor Mahia alibeba taji la ligi na tuzo kadhaa, mchezaji bora wa mwaka, beki bora wa mwaka. Kama ambavyo kwa chama pia ameweza kuchukua mchezaji bora wa mwaka wa VPL, lakini pia akaweza kuchukua kiungo bora wa mwaka wa VPL. Lakini pia mzaliwa huyo wa Eldoret aliyejizolea umaarufu mkubwa wa kupachikwa jina la ukuta wa Berlin Akiwa Gor Mahia wamenyakua mataji manne ya ligi ya SportPesa, mawili walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mkataba wake pia unatamatika mwezi Disemba mwaka huu kwa mujibu wa taarifa za nchini Kenya, zikiwa ni tofauti na zile taarifa ambazo tumeweza kupewa pia na Gor Mahia wenyewe wakidai kwamba tayari wameshakwisha kumalizana naye na hivyo ni mchezaji huru kuweza kumchukua. Vilabu vya hapo awali pia ambavyo alivichezea ni pamoja na 2010 na 11 alichezea Western Kenya Sugar, 2011 na 13 alichezea Chemelil Sugar, 2014 17 alichezea Western Stima kama sehemu ya club na timu ambayo kwa kiasi kikubwa pia alichezea na kuweza kuingia kwenye records, lakini pia mijadala kadhaa ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa kuweza kutengeneza uwezo huo ama uwezekano huo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeendelea kutengeneza taarifa mbalimbali, na kwa hivyo ambavyo Simba pia hawajatangaza mchezaji mwingine zaidi ya Bernard Morrison, nadhani pia inaweza kuongeza tension zaidi kwa watu kuendelea kufuatilia, kujua kwa undani zaidi ni mchezaji gani atayefuata bana baada ya Bernard Morrison, ikidaiwa kuna wachezaji kadhaa pia ambao tayari wameshakwisha kuanguka kandarasi ama kuweza kusign, akiwemo namzungumzia Kameta Duchu ambaye ndiye alikuwa awali kabisa, lakini Ibrahim Mohamed Ame, mmoja kati ya wachezaji kutoka Coastal Union ambaye inadaiwa tayari naye ameshakwisha kumalizana na wekundu hao wa Msimbazi Simba, kwa ambao wameweza kupambana kwa kiasi kikubwa licha ya kwamba wanaonesha hawana mahitaji makubwa ya wachezaji katika nafasi tofauti tofauti, kitu ambacho pia kinaendelea kuongeza thamani ya hapa na pale kuweza kuona jinsi na namna ambavyo baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo wamefanya makubwa wataendelea kuwepo katika msimu unaokuja, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimetengeneza uwezekano mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakashawishi baadhi ya wachezaji pia ambao wako nje ya Tanzania na wanaona wanaweza wakasaidia pia kwenye michuano ya kimataifa wakaweza kuwachukua, kwa sababu lengo lao kubwa baada ya kutoa ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo, kuchukua kombe la FA, ngao ya jamii, nadhani wanataka kuweza kusogea katika hatua kubwa zaidi, mbele zaidi, ili kujiweka sawa pengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambalo limepangwa nadhani pia linakwenda hivyo na kuweza kukaa katika mustakabali mzuri pia kuweza kupambana katika msimu mwingine tena, sababu tunaamini kadiri ambavyo unafanikiwa kuweza kulitoa ama kuwa na kombe ndivyo ambavyo ushindani unaongezeka, na hivyo wanahitaji nguvu ya ziada kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakajiweka sawa. Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba na Joash Onyango, mmoja kati ya wachezaji ambao wametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Picha yake imekuwa ni moja ya picha ambayo kila uki scroll kidogo unakutana nayo, na hii ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa inaendelea kuongeza jinsi na namna ambavyo unaweza ukapambana kuweza kuchallenge na kuweza kuingia kwenye mustakabali wa mtazamo na mengine mbali mbali. Unavyomuona Joash Onyango kwa upande wako, nadhani ni mchezaji ambaye kwa makadirio anaweza kuwa na umri wa miaka mingapi? Mimi nimekujuza kwa mujibu wa pasipoti yake ya kusafiria imeandikwa 1993, ana miaka 27. Kwako wewe unamuona ni kama mtu mwenye umri wa miaka mingapi ambaye kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukaendelea kupitia pitia ukafahamu na ukaweza kujua kile ambacho nimeweza kukipitisha au kukupitisha kidogo kuhusu hicho. Na baada ya hapo unakuwa sehemu ya wale ambao watapata kuweza kufahamu, lakini pia kuwa na muunganiko wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ikiwa ndio hivi kwamba sasa hivi ni dirisha la usajili, baadhi pia ya wachezaji wakisajiliwa kutoka huku kwenda kule, wengine ikiwa ni tetesi za hapa na pale na mengine ambayo huenda yakaenda kuchukua nafasi. Lakini Simba wenyewe wanasema tutakuwa tumepiga hatua pia kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ulinzi endapo watamsajili kinda huyu wa Kenya mwenye umri miaka 27 kutoka nchini Kenya, Joash Onyango akitua Tanzania. Nadhani ataweza ama atawezana na VPL. Moja ya mitazamo pia unaweza ukaniambia hapo kwenye comments. Baada ya hapo tukawa sambamba pia kuweza kufahamu, Lakini pia ukasema ni wapi ambako nadhani Simba watakuwa na mapungufu zaidi mara baada ya kuweza kumsajili Ibrahim Mohamed Ame kutoka Coastal Union, Duchu Kameta, Bernard Morrison, lakini pia Joash Onyango. Nadhani ni wapi tena ambako Simba wanaweza wakafanya usajili kwa kiasi kikubwa kuweza kuja kusaidizana na kuweka nguvu ya pamoja kuelekea kunako mafanikio ambayo wenyewe nadhani wanayahitaji na kuweza kuyaona. Na unaweza ukaniandikia pia hapo, labda nipitie maoni ya baadhi ya wadau pia kwa kiasi kikubwa ambao wameweza kuyaacha maoni yao. Upendo mkubwa zaidi nipitie maoni ya Efraim Sanga, Lina James, lakini pia Anna Kikoti, Faustin Msanguli, Boniface Francis, Ali Mdoka, Habib Rwegoshora, Innocent Kakamba, lakini pia nitambue uwepo wa Hamza Rumela, Mina Said, Rashid Samuel, Khadija Khadija, Waziri Nyoso, Pauline Richard, lakini pia nitambue uwepo wa Musa Kiando pamoja na baadhi ya wadau wengine wawili wa mwisho nikimaanisha Timothy Salapion pamoja na Huluma Mgala. Adrian Rumbaro anapata upendeleo wa mwisho kabisa. Nikutakie wakati mwema ufuatiliaji wa taarifa hizi mbalimbali kwa undani zaidi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo utaendelea kuvifahamu kadiri ambavyo utaendelea kujaliwa wakati wa kuweza kukujuza, kukufahamisha na kukufikisha kila engo ya taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo hapa nchini. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kutufuatilia.